Karibu tena mtazamaji wa chaneli ya Bio Media kwa ajili ya kuangazia yale mengi ambayo yameweza kujiri ya kiburudani zaidi. Endelea kusubscribe, itakuwa ina bamba ile kinoma noma. Official Rose D kwa ajili ya kukuhabarisha zile za moto sana ambazo tuko nazo hii leo. Unaambiwa Juma Lokole ametoboa siri, kumbe Haji Manara huyu sio mpenzi wake. Makubwa kweli, dunia haina siri. Kwani mambo yamekaa vipi? Shikilia hapo mpaka tamati uweze kujua nini ambacho kimehappen. Bana, moja ya story ambayo inatembea sana kwa sasa mitandaoni ni mrembo ambaye juzi kati hivi alikuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na aliyekuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young African, mzee mzima hapa tunamzungumzia Haji Manara aka Bugatti. Kumbe bwana sio mpenzi wake, japokuwa Haji Manara alikuwa akijinadi huko mitandaoni kuwa ni mpenzi wake na alikuwa akimtumia kumuumiza tu roho, alikuwa mke wake. Hapa tunamzungumzia nani? Mwanadada Zailisa. So kiukweli maneno yalikuwa mengi sana kunako mitandao ya kijamii, watu wakimsifia Manara kuwa anajua kuchagua, hanaga baya hapo kwenye machaguzi, ai hajai kukosea, unaambiwa hanaga shombovu, kumbe uongo mtupu bana, sio mpenzi wake wala nini. Siri sasa hii ameweza kuifichua mbea mmoja wa kimataifa anaitwa mtangazaji kutoka Radio Diamondplatnumz, bwana mkubwa Juma Lokole, kupitia moja ya video ambayo inatembea sana kwa sasa mitandaoni. Anaonekana Juma Lokole bwana akicheka kwa nguvu mno na kuambia wadau wake kuwa kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameposti ujumbe ambao ameutoa kwa huyo mrembo ambaye Manara alikuwa akitamba naye mitandaoni, kumbe sio mpenzi wake. Juma Lokole alizungumza kwa kusema kuwa mnisamehe, mie ndo nilitangaza hizo habari kuwa Manara na huyu bibie ni mtu na mpenzi wake, kumbe ni uongo jamani. Huyu bibi ana mume wake, tena wanandoa na anampenda balaa mwanaume wake. Alizungumza hayo maneno sasa mbea huyu Juma Lokole, lakini pia aliongea Juma na kusema kuwa Haji Manara alikuwa akimwambia huyu dada kuwa asiwe anapinga endapo kama watu basi watamuuliza kuwa yeye ni mpenzi wake, akubali tu asije akapinga, ili waweze kutengeneza content mitandaoni kwa madai ya kuwa itawalipa. Pili, waweze kumchoma roho aliyewahi kuwa mke wake Haji Manara, bibi Zailisa. Lakini pia Manara alimwahidi huyo bibie kumtoa kwa maana awe mtu maarufu, jambo ambalo limekwenda tofauti, na ndio maana sasa huyu bibie kamaindi, maana alichoahidiwa kimekuwa tofauti. Ameona kama katumika tu na Haji Manara, lakini hakuna kitu ambacho amepata. Amezungumza hayo bwana Juma Lokole kwenye hiyo video. Kwa hiyo yule mrembo bana si mpenzi wake Haji Manara, ilikuwa tu ni stories za hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha basi mitandao inachangamka, lakini pia anaweza kuumia huyu Zailisa ambaye aliwahi kuwa mwanamke wake bwana mkubwa Haji Manara, ambaye kwa sasa hivi wameweza kutalakiana. Bana, mambo iko hivyo. Huyo ni Juma Lokole aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Kwa faida yako sasa mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, huenda haukupata nafasi ya kuonana na huo ujumbe kwenye Insta story ya Juma Lokole. Ujumbe wenyewe wa mrembo ambao Juma Lokole ameuposti ulikuwa unasomeka hivi: sina mume wala asitokee mtu huko kwenye peji za udaku akawadanganya kwamba nimeolewa. Sina mume na wala sina mpenzi kwa sasa, niko single. Kwa Manara mimi ni meneja tu, na siku umeneja wangu ukiisha naondoka. Siku nikiolewa nitawaambia. Huu ni ujumbe bana ambao unaonyesha kuwa hata yeye mwenyewe Juma Lokole amepigwa dongo na huyo mrembo anayejulikana kwa jina la Ahlam kuwa hana mume, maana Juma Lokole alituambia kuwa huyo mrembo ana mume wake huko Zanzibar na anampenda, lakini kwa majibu ya bidada ambayo ameweza kuandika kupitia Insta story ya kwake na ukachukuliwa na Juma pia akauposti, ni kwamba hana mume na hajaolewa na hana mpenzi, yuko single, na Haji Manara sio mpenzi wake, ni meneja tu. Kinachomweka pale ni umeneja na hakuna kingine. So wakati akiolewa ama siku akiolewa, basi ataweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumza. Bana, nini maoni yako mpenzi mfuatiliaji wetu wa channel hii ya Bio Media kwa kitendo hiki cha Manara kuweka wazi mitandaoni kuwa Ahlam ni mpenzi wake?
Kumchoma roho mrembo Zailisa, unadhani ni ujanja ama ni kujishushia hadhi pamoja na heshima mitandaoni? Hebu kwenye comment section hapo tupia maoni ya kwako, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo limejiri kwa upande wa Bugatti pamoja na Ahlam kwamba si wapenzi bwana. Sasa wale ambao walikuwa wameshaanza kufurahia ile kapo na kuona Manara kwenye machaguzi yuko vizuri, pole yao. Bara mambo yamekuwa ndivyo sivyo kama ambavyo umetoka kusikia taarifa hapo. Sasa endelea kudondosha comment ya kwako, tukuja next video kwa ajili ya kuipitia na kuona una lipi la kuzungumza. Mimi ni official Rose D kama kawa kama kawaida. Endelea kugether, endelea kusubscribe, itakuwa inabamba ile kinoma na wa.